Wako hapa, lakini hawezi kuchoma Kristapeni. Kristapeni ndio inahusika na malaria au kwinini au mseto, lakini bado watakupa panado, bado watakupa vidonge vya hamu ya kula, bado watakupa vidonge vya maumivu. Wakati huku umepima umekuta malaria. Haleluya! Kwa hiyo wanakutengeneza, wanakupa dawa za kubalansi mwili wako ili kusudi uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo kusimama na kutembea hapa haikutosha tu. Mungu aliyesema isali ya dua na sala ndani ya tunda halikuwa na jua. Yako matunda yako yamejazana kule, kila tunda lina maana yake. Ndio maana walipoambiwa nenda kwenye nchi ya Kanaani inayotiririka asali na maziwa, matokeo yake walikuja na matunda. Walileta matunda kuonyesha hii ni ishara ya mafanikio. Mimi nilifikiri labda watu hawaonekani, hata mchango wa mwalimu utafika leo, tutamaliza kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Wapi? Lakini Mungu wa neema, Roho Mtakatifu akaanza kunionyesha. Tumesoma wiki nzima habari za dua na sala, habari za dua na sala, vitabu mbalimbali. Sikuwahi, labda ya Pastor Sayuni kule kwao, labda mlishapata neema hiyo mkaingia kwenye somo moja kwa moja la dua na sala. Hapana. Maana ya dua ni nini? Maana ya sala ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa Mungu anatoa dira. Una ndoto zako, lakini hakuna wa kufasiri ndoto yako. Ila Mungu anakuletea mtu wa kufasiri ndoto. Nataka nifike sehemu fulani, nataka niwe mfanya biashara, nataka niwe hivi, nataka nisome, nataka watoto wangu wawe hivi na hivi, nataka niwe katika mazingira haya. Ndoto yako unayo, lakini haina mfasiri. Mfasiri amekwisha kuja. Kubali kufasiriwa ndoto yako. Haleluya. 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 Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini, wakatuletea habari tena, wakasema nchi hii tunayo anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Walipelekwa juu, walioenda kuvuna matunda walipeleka juu, walipandishwa juu. Kuna wakati unatakiwa upandishwe juu. Haleluya! Sasa unapandishwaje mpaka anayekupandisha aende akuletee? Au anasema wakaondoka wakatuletea matunda, baadhi ya matunda, baadhi ya matunda wakatuletea huku chini. Ina maana walikuwa chini, ufahamu wao ni wa chini. Mtu anawaza ya leo ajui ya kesho, lakini mwenye kupanda juu anakupa direction ya miaka 10 mbele. Haleluya, amen. Mungu akubariki mtoto wangu, akuongeze neema, amfungue mume wako. Amen. Mfungulie kifua hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye kupewa akapanda. Nakumbuka Mungu akanipa akili ya kuelewa. Nilikwambia wiki zilizopita kwamba nimeonyeshwa watu wamevuna matunda, maembe yameiva. Kumbuka, utakumbuka eh? Maana nilikuwa kwenye madhabahu hii. Yameiva, wanadonoa, wanaweka kwenye vikapu, lakini mwisho wa siku walifanyaje? Haukuwepo. Mwisho wa siku yale matunda yalifanywaje? Makubwa. Haukuwepo. Hakuna siku nilisema nimeona mpaka wengine wanapika chakula mara maharage hayaivi. Alafu nikasema wale waliovuna matunda wanaweka kwenye kikapu, matunda yakaibiwa. Haukumbuki? Sasa mbona usemi nimekumbuka? Unakumbuka ukumbuki? Sikujua nimepewa hayo maono, bado nikapewa maono ya kuona mimi niko na fahari, napanda kwenye mpapa na yenyewe naisahau. Nikavuna nikachukua nini? Alafu nikachomoka na mti mzima mpaka wapi? Alafu nilipodondoka nikafikiri niko kwenye nini? Sasa sikujua maana yake ni nini. Juzi mpaka Kuonyesha kuna watu wanapata matunda lakini mtakuja kuibiwa. Kuna watu mtayafikia mafanikio lakini yatapotea kwa sababu ya kutokutaka kuelewa makusudi ya Mungu juu yako ni yapi. Usimalize wiki nzima bila kusikia Mungu anasema nini juu yako. Wakati Mungu anaandaa baraka kwa ajili yako, shetani naye anaandaa mbegu yake kuharibu mambo yako. Usiache kumaliza wiki nzima hujaingia imani, wewe mwenye masikio ya kunisikia. Haleluya! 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 Usimalize. Nikaona matunda ni mazuri, maembe ya kila namna yameiva, watu wanabeba wanaweka kwenye kikapu, wamefurahia, lakini mwisho wa siku waliibiwa. Wengine wamepika si maharage si nini, lakini wanapika hivi. Wote tuko pamoja hapa, lakini usipotembea na ufahamu wa kuelewa, utashindwa kuelewa nyakati na majira za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, mimi na wewe tunahitaji kuelewa baraka zetu. Mwambie tunahitaji kuelewa. Wakaenda wakaletea baadhi ya matunda. Huyu anayeleta ndiye anayejua amepandishwa. Wakati mwingine Mungu anataka akupandishe katika ulimwengu wa roho, akupandishe katika baraka, akupandishe kwenye biashara. Haleluya! Naomba usiwaze habari za mvua, wewe nitazame mimi. Maana humu sijui kama kuna mvua inanyesha humu. Inabidi wazee kanisa mwangalie yatokea wapi, afu mtafute fundi wakazibe pale. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya! Haleluya! 127 mstari wa kwanza.
Hesabu sura ya 13. Nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo.
Ndio. Ndio.
Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobothi.
Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia wakaipeleleze. Kwenda kuzibeba baraka sio lele mama, unapigwa ngwara moja unaanguka chini. Ni kuwa na moyo mkuu. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Moyo mkuu. Na moyo mkuu huwezi kupata ushujaa wa kubali. Yaani kuna vita kwenye baraka, kuna vita ya baraka. Kuna vita ya baraka. Jina Bwana libarikiwe. Lakini huenda unaweza kuwa wewe hujui. Kuna vita ya baraka. Unaweza ukajikuta unazunguka pale pale. Mwaka unaisha unazunguka pale pale. Usijue kwamba kuna vita ya baraka. Lakini Mungu anatufanyia wepesi.
Ujue ukiliacha likaondoka, kuna mwizi amekutangulia. Mvua inanyesha, mvua inanyesha, anayetaka kukinga lazima atakinga kwenye mikingio ili apate maji mengi. Ukiweka tu hata kama inaporomoka kiasi gani, ukaweka tu pale barabarani, utakuta hata nusu ndoo haijajaa. Lakini ukikinga, ukitega kwenye mkingio, unavuna maji mengi. Naongea kibinadamu au kiroho? Haleluya! Hata hapo hujanielewa. Kila kitu kinategwa. Haleluya, kinakingwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mvua inanyesha kweli unaisikia, lakini unaweza ukashangaa mwingine akapeleka pale ndoo, mimi nikaweka kwenye mkingio. Atakayekuwa na maji mengi ni nani? Ni nani? Kwa nini? Ameona njia ya kupata maji mengi ni wapi, japo mvua imenyesha kweli. Jina Bwana libarikiwe. Usiache neno likuondoke. Ukisikia neno ambalo linatokea, jambo linalotokea kutoka kwa Mungu, tamani kujua ndani yake kuna nini. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu mmoja akaniambia, mama, kabla ya hapo ulikuwa na tunda, umekuwa mashine. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hasara ya kutokuwa imani na kutokuwahi kuabudu na kusifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna kazi ambayo Mungu anakuwa amekusudia juu yako. Akawapeleka kwa watatu, akawapandisha kwenye mlima, halafu tisa akawaacha. Ukipata neema kati ya wengi, nitakwambia siku zote, tamani kuwa namba moja, sio namba moja zero, namba moja yenye kupata. Haleluya. Kati ya wengi ambao Mungu anataka kuwagusa, usikose na wewe. Ambao Mungu anataka kuwapandisha, usikose na wewe. Wewe unafikiri kama yule ni mzazi, amewachagua yeye mwenyewe, anawapeleka hawa watatu, alafu tisa anawaacha. Walikuwa wanajisikiaje? Walikuwa wanajisikiaje? Vibaya. Lakini aliangalia huyu mwingine Petro alikuwa msumbufu, lakini usumbufu wake kuonekana kama kwa kielele fulani kulimpandisha, kulimfanya abarikiwe, kulimfanya ajue vitu. Yaani ukiwa msumbufu mbele za Mungu unajua na vitu vingi ambavyo hustahili kuvijua, mpaka unafika hapo unajidharau, mimi ni nani? Haleluya. Yaani unaukuna uso wa Mungu, unaukuna moyo wa Mungu mpaka kuweka mahali. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokusanyika hapa, kati ya wale watatu waliopandishwa, usikose. Haleluya. Haleluya. Akawaonyesha tena, nawaambia mambo haya msimwambie mtu mwingine, maono haya msimwambie mtu mwingine. Mlima wa kugeuzwa, wanaenda kugeuzwa akili zao, watoka kwenye akili za matope, akili za kibinadamu, akili za mizimu, akili za ukoo, wapandishwe kwenye mlima. Yeye, haleluya. Wanaonyeshwa vitu special, vitu vilivyofungamanishwa kwenye hazina ya kimungu, jinsi ya kufungua watu, jinsi ya kufanya mambo fulani, jinsi ya kufufua wafu. Wakapewa kwenye mlima na vikuandikwa vyote, lakini Roho wa Mungu anafungua kimoja baada ya kingine. Hapo hapo wanamuona Musa, wanamuona Elia, mpaka wanawaza kujenga na vibanda vingine. Yesu katikati.
Barikiwe.